Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Zuchu yuko chini kwa sababu ya kelele. Hajafika hata robo ya Nandy.
Zuchu.
Hata robo ya Nandy hajafika.
We.
Nakwambia hivyo.
Huyu mama sukari huyu.
Nandy na Blandi. Nandy na Lebo. Nandy na Machawa. Nandy kashanunua PC zaidi ya 100 kwa hapa Machawa waposti kila dakika kazi zake. Hata robo ya Nandy Zuchu hajafika kwa sababu mziki wa Nandy ni OG, hatumii machawa. Umeelewa sijui? Mziki wa Zuchu ni wa kiki, mziki wa Zuchu ni wa watu kibao ambao wanaofanya uwepo pale. Asimame peke yake Zuchu. Anamjua nani Zuchu? Mara mwisho ameenda kupiga show Mbagala, ameenda nani Da Live? Nikuulize wewe mwandishi. Wewe umeniuliza hapa sijui Angela, sijui Ibra, sijui nani, sio kapiga show na kila kitu. Zuchu aenda kupiga show Mbagala pale. Da Live alienda nani? Niambie wewe PTV. Muda bado, ukifika tutamuona.
Sio saizi.
Sio sasa hivi wanaforce tu, waliforce mara mwisho kumpeleka Mlimani City kuimba band live. Aliimba nini pale? Sauti kama mkula miogo mtoto wa watu. Kwa sababu ilikuwa bado muda wake, ila Mondi akaforce anataka kumweka sehemu. Yaani Mondi Mwambino anataka kumfanya Zuchu hawe juu ya wasanii wa kike wengine. Bado robo ya Nandy hajafika Zuchu.
Mtoto huyu wa mama Mipasho huyu.
Robo ya Nandy hayupo.
Hayupo.
Na ndo msanii anayefanya vizuri sasa hivi ni Nandy tu. Na ana mimba. Hebu angalia, hebu imagine mtoto wa kike ana mimba.
Ashajifungua yule.
Sawa, nimekuambia hivi, mtoto wa kike ana mimba. Sawa? Lakini haishi kwenye mablog. Moja na tweet kwenye show na mimba yake. Ni moja ya mazoezi, sio ujinga ule. Yule ana akili. Sawa?
Na ndio.
Sasa wewe unakaa eti mimi nishindanishwe na wasanii wa kiume. Wewe ana akili wewe mwanamke. Yule wanampotosha. Hajafika hata robo ya Nandy. Chukua hicho kwanza. Robo ya Nandy hajafika. Umenisoma? Sio kimziki tu, hadi kimapato, hadi kinamba YouTube. Sawa bana? Hadi kimaisha. Kwenye kila kitu Zuchu bado ni mtoto mdogo sana.
Hamna kitu kabisa kwenye muziki.
Zile nyimbo zote zile bila Diamond kubusi wanawake hamna kitu. Umeelewa sijui? Ndio maana nimekuambia hivi, Zuchu akae huku, Nandy akae kule bila lebo.
Uone.
Pale hamna msanii. Ameshindwa kumpeleka juu Queen Darleen dada yake. Akajua huu mzigo. Sawa? Akamchukua Zuchu. Sawa? Sasa bado huyo huyo anampotosha Zuchu. Ongea hichi, tweet hichi, fanya hivi. Bado ndio maana unakuta hata akitweet kitu akisogei kokote.
Kwa hiyo Zuchu anabebwa.
Sana.
Kwa hiyo Diamond bila Zuchu?
Yaani tena huyo Zuchu ana bahati kwa sababu tu muda wote anashikwa shikwa na Diamond.
Ngoja, Zuchu bila Diamond?
Kwani support ya Diamond na support ya Mbosso na Lava Lava na RayVanny ziko sawa? Support kubwa sana inatoka kwa Zuchu. Diamond akienda Uingereza akienda wapi si yuko na Zuchu? Diamond akienda wapi wapi si yuko na Zuchu?
Wanashikana shikana.
Maana yake nini unajua? Anamsogeza. Maana yake anajua kabisa huyu mziki hajui. Sema amekaa na anayejua mziki, kwa lazima mboost.
Twende huku.
Nandy au sio bana? Yeye kama yeye ni mziki tosha. Sawa, hujampeleka studio Nandy mweke pale aimbe. Ayampeleke Zuchu pale kabla hujampeleka studio aimbe. Utakimbia hapa sasa hivi.
Kwa hiyo Nandy, mama ninogeshe hilo, ninogeshe, ninogeshe. Unakumbuka ile ngoma yake?
Nandy anaimba mziki wa masikio, Zuchu anaimba mziki wa mabati.
Ati?
Yeah, kelele kibao.
Nandy? Ngoja Zuchu.
Anaimba mziki wa mabati. Mziki wa mabati unajua?
Muziki wa mabati.
Kelele.
Kelele. Ba, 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 ba.
Hizi unajua zile? Sio mziki ambao ile hata mtu mzima mwenye akili zake akausikiliza.
Kwa hiyo ukitaka muziki wa mabati unaenda
Sasa wewe hebu nikuulize kitu. Au sio? Ndio umekaa na familia yako. Ndio nasikiza ile nyimbo ya nini sijui Fire Fire. Tena sio Nandy. Zuchu mimi nimweka tena Ruby kimziki. Zuchu hawezi kusogea kwa Ruby. Kwa sababu Ruby na anaimba.
Ruby.
Yeah, na msanii ni bendi. Sawa? Ruby yule pale mtamu. Hata robo ya Ruby hajafika. Sema kwa sababu Ruby, si ndio bana, hajashikwa na watu wenye maono. Sawa?
Kaa hapa.
Kaa hapa. Hivi kwa mfano yule Ruby ndio papa hajakonda gang pale. Nini kinachoendelea? Mambuzi. Namba zinasogea tu.
Maangamizi.
Kwa sababu amekaa na watu wanempu mpusha. Lakini Ruby leo hii hana watu. Umeelewa? Lakini Ruby ni msanii mzuri jamangu. Mbaya mno kuanzia bendi mpaka sauti mpaka vocal.
Zuchu kusema kwamba yeye ashindanishwe na wasanii wa kiume, hapo Zuchu alizingua.
Na ndio maana yule msanii wa Kenya yule nani yule sijui alimwambia Zuchu kuwa na akili. Umeelewa sijui? Bado hujafika hata robo. Watu wake wasikudanganye, fanya kazi. Kamjibu hivyo.
Yule anashinikizwa yule.
Si anashikwa masikio, ongea hivi.
Ongea hivi leo.
Wakiona ngoma imebuma, wanamwambia asubuhi ongea hivi. Ongea hivi. Ustaz Juma namsoma hapa, kamtwitch hapa kidogo hapa kama mind kakasirika. Eti naenda kwa wanasheria. Wewe kila siku unatukana kwenye nyimbo zako. Alafu mwambie unatukana nani? Mama Dangote udada wa mapenzi. Situsi hilo.
Zungusha.
Zungusha Mama Dangote zungusha. Situsi hilo. Eh?
Mama Khadija Kopa zungusha.
Mama Khadija Kopa zungusha, alafu nasema wewe unaimba nini wewe maskini ya Mungu? Unamwambia mama yako azungushe, azungushe nini sasa? Alafu ukiambiwa wewe una akili, hujui kuimba, na wewe ndo wa kwanza WCB kuimba matusi. Au unaongopa hapa? Si ndio hao ndo wanaimba imba vitu vya ajabu ajabu. Ila tunasikiliza kwa sababu ndo muziki wetu, tutafanyaje sasa? Lazima tusikize matusi hayo hayo, kitu kizuri tutakisikiliza, ujinga tutausikiliza, tutafanyaje sasa?
Kwa hiyo Zuchu unamweka nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Zuchu.
Zuchu.
Zuchu hata top 10 hachukui.
Zuchu
Wala 10 bora hachukui.
hayupo.
Kabisa. Hajui kuimba. Lebo ndo inambeba.
Mimi ndio mtoto wa Mama Khadija Kopa mimi.
Unamwona Angela yule?
Angela yule.
Angela kabla hajasajiliwa Konde Gang, si ndio? Kazi zake ulikuwa unazijua?
Hapana.
Anaimba mziki live makanisani, kuna sherehe hadi Kariakoo pale. Yaani live. Kabla hajashikwa na nani? Na Konde Gang. Umeelewa sijui? Sasa wale ndo wasanii ambao hata waziri akija hapa mbunge bana, hebu niimbie band live hapa naimba. Sijui unanielewa?
Neno moja kwa Zuchu sasa ambaye yuko chini ya Mondi.
Atuache kidogo na ametuvunjia heshima kabisa kusema eti ashindanisha na watoto wa kiume. Labda ashindanisha na mwambino wake. Na tunamshindanisha na mwambino wake kwa sababu wanashindana kuna mambo yao, sio kwenye muziki.
Kwa hiyo Zuchu na Harmonize nani mkali?
Siwezi kujibu hilo swali maana yake hapo, yani sasa hapo nasema eti Kinata MC au sio bana? Na nani huyu? Manifongo, uniambie nani mkali?
Zuchu na Harmonize?
Zuchu na Harmonize? Zuchu mfananishe na kina Ruby, nimekwambia sio Harmonize. Zuchu mfananishe na Ruby, Zuchu mfananishe na kina Sarafina hawa juzi juzi hawa. Zuchu bado ni mtoto mdogo kimziki mpaka kimaisha, mpaka kiakili bado ni mdogo, hajakomaa. Sema sasa watu wanamfanya awe mkubwa wakati bado muda wake. Sijui unanielewa hapo mwandishi?
Watu wanamkomaza kuonekana yeye msanii mkubwa, kumbe bado kabisa.
Bado sana. Yes. Na kwenye maisha vitu kama hivyo si vipi bana?
Kwa hata wale followers fake wale.
Wepi?
Wale followers wa Instagram.
Yale yote yale maboto hayo. Follow zile zote hivi kwa akili yako zile namba za Zuchu.
Wale followers. Na wale views.
Ndo nakuuliza wewe wake wale. Lile bunda booster. Mama pita huko, sisi tumeshatengeza mazingira. Sijui unanielewa?
Wewe anapita tu.
Ndio kinachofanyika pale. Yeah. Hata nyimbo wewe kwa akili yako Zuchu unajua kuandika nyimbo.
Zuchu.
Nyimbo zote anazoimba Zuchu unajua anaandika nani? Mbosso Khan.
We.
Na ndio maana ukimsikiza Mbosso nyimbo zake. Mbosso kwanza kuimba anajua, hana kelele. Sijui unanielewa? Lakini Zuchu umeelewa sijui? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyimbo zenye kelele zinahesabika, nyimbo zenye maana yaani zinaeleweka.
Kwa ukiambiwa kwamba utaje mwanamuziki ama msanii ambaye anaimba wimbo wenye makelele, wewe utamtaja nani?
Zuchu.
Zuchu.
Sio kelele, mabati.
Huyo ndo msanii ambaye
Unashangaa mama yake mbona msanii mzuri tu. Tatizo huku huyu Mwambino na mwharibu haribu. Anashindwa kumpa tungo. Unajua kuna tungo eh? Za kwamba Zuchu hii tungo hebu imba kwanza hii.
pita humu.
Pita humu tuone. Sio unanielewa? Bi mkubwa mbona nyimbo zake safi tu. Ana tungo safi yani. Anakonga nyoyo kuanzia mamama, mababa, mashangazi, watoto mpaka waliondoka. Wanacheza mziki. Sio unaelewa? Na hata akipiga show milioni 1, watu wanakuja. Mziki ule unakonga. Yule mama mbona apigi kelele? Anaimba mziki mzuri. Kwa nini huyu mwanao anapiga piga kelele? Mwanawe amekutana na watu wenye kelele. Sijui umeelewa sijui. Mwanawe amekutana na watu wenye kiki. Lazima asembele kiki zao hizo. Lakini mama mtu anaimba vizuri, hana kelele, hana nini, hana nini. Nashangaa mtoto huku upande wa pili anapiga piga kelele zileki.
Mimi ndo Zuchu mimi, nipo chini ya Mondi mimi.
Bado sana. Kweli Zuchu uko chini ya Mondi, iko sawa, tunafahamu hicho. Sio Zuchu anajua kuimba. Sio Zuchu ashindanishwe na watoto wa kiume. Sasa okay, Zuchu ashindanishwe na mtoto wa kiume kwa hapa Tanzania hapa. Hivyo watoto wa kiume kwa mfano ni nani?
Sasa Harmonize.
Ni nani yani? Huyu tumkompare na nani? Huyu tumkoe kwa sababu yani hata ningesema Hata nikisema sijui nimkompare nani, bado sielewa.
Zuchu na Baraka da Prince.
Wala au labda utakaa daraja moja. Alafu kumbe una akili sana mwandishi. Zuchu na yule Black Beauty wanakaa hili namba yao moja.
Bwana huyu alikuwa ni MENEJA Dingano wa Konde Gang. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanadada Zuchu kwamba Zuchu anachoimba akieleweki, anaimba makelele sawa na mabati, lakini pia amezungumza kwamba Zuchu kwenye muziki wake bado sana.
Akaina level lako hivi.
Zuchu na Nandy kwamba Zuchu yuko chini, Nandy yuko juu kwenye muziki ambao anaufanya, au sio?
Nandy iko juu kimziki. Sawa? Nandy iko juu kimziki hadi kwenye tungo. Sawa bana. Zuchu yuko chini kwa sababu ya kelele. Sawa? Kwa sababu ya kelele, nyimbo zake hazieleweki.
Mama Noise huyo.
Sawa? Nyimbo zake zinachezwa kwenye vibanda ambavyo akili ya watu hazipo. Watu wameshakula gongo, watu wameshakula sijui kuka, au sio bana, ndo zinachezwa hizo ngoma. Nyimbo za Nandy huwezi kukuta zinachezwa kwenye vibanda vya kuka sijui vya gongo, you know what I'm saying? Unakuta kuna clubs zinazojielewa. Sawa bana. Maana kuna nyimbo ikipigwa tu hapa mwendazimu utamaa anacheza cheza kama cheese na hivi. Ndani dakika moja ametoka jasho. Ukimuuliza nimecheza nyimbo sasa una akili.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.